ODM. Daktari Senator Agnes Zani, I want to invite her aseme machache and then we will call the party leader to speak to us.
ODM. ODM. Nataka mfanye ile symbol ya mbele kwa pamoja, kwa sababu tukisema mbele pamoja, we mean mbele pamoja. If there's a time we meant mbele pamoja, it is this time. ODM, mbele pamoja. ODM. Itabidi twende mbele pamoja. Najua sote tuna interest zetu, sote tunataka kuwa kiongozi, lakini kumbuka tuna kitu kinaitwa chama, na chama ni kikubwa kuliko wale binafsi. Ni muhimu, ni ndio tunataka uongozi, lakini chama kinasema nini? Na kama chama kimesimama imara, ODM imesimama imara, haijasimama imara? Imesimama imara kwa sababu ya msimamo wake, kwa sababu wa mwamko ambao unampatia mwananchi wa kawaida, mwamko wa usawa, mwamko wa kuangalia mambo ya historical injustices, mwamko wa kuangalia maendeleo. That's what we stand for in ODM. ODM is not just a political party. It's a mass movement of people who have the same convictions. Ndio maana when our deputy party leader was speaking here, akasema kwamba kule kama kuna shida, our voice needs to be heard. When it is about historical injustices, our voice needs to be heard. When it is about equality, our voice needs to be heard. When that voice is heard, then we are talking for the people of Kenya na watakuchagua. Wewe mwenyewe ukienda pale ukisema mimi ni fulani fulani nichagueni mimi, lakini uso wa ODM haujaonekana na matendo yako na matamshi yako, pale utakuwa na njia na ugumu sana wa kupata ile position. Kwa hivyo ni muhimu tukienda, twende mbele pamoja, tuungane pamoja. Imesemekana mambo ya matamshi, mambo ya kutukanana hayatatusaidia. Mimi inapaa kwamba nikikosa lakini mwenzangu amepata. That unity needs to be maintained. For our aspirants especially, because we are all together in this, we cannot all get these positions no matter what happens. We have over 40,000 MCA applicants in Kenya. We have how many positions? 1,450. Senate seats, the Senate seats 68, the National Assembly seats 350. At the mchujo, sisi wenyewe tukipata wale ambao ni wale ambao wana watu, sote itakuwa tumeshinda. Itakuwa rahisi zaidi. Na pia, we don't want to have a fallout. We don't want people who will go away and leave the chama bare. And we are here today to talk passionately and honestly to each other. Ndio maana tuko na National Elections Board. Kuna watu ambao wanasema certificates zimetoka. Sisi wenyewe hatujaona hizo certificates, hatujui zimekaa vipi mwaka huno, bado tunaendelea kuhakikisha tumeweka kila kitu pamoja. We have also tried to change the systems, kwamba twende ugatuzi chini zaidi katika chama na kwamba mambo yote hayatafanywa katika upande wa taifa, lakini mpaka chini, mpaka counties na constituencies. Na Madam Pareno ataendelea kueleza mambo haya, lakini sasa tuna county election committees and we have constituency election panels ambazo zimekuja chini zaidi pale ambapo kila mtu atapata nafasi ya kujitetea. In all this, let us be fair and truthful to ourselves. This is the first stage towards winning the elections, and Kenyans are watching us. Kenyans are watching how we're going to run our own election. That will be the basis of whether we'll win the main election. Tukipigana, tukienda kombo kombo, watasema hawa ndio wanataka sisi tuwachague. Ikifika sasa vita vile vikubwa zaidi, tumesema hapa we are not enemies of each other. The enemy is out there. The enemy is the guy with a red cap and with a red shirt. Si tuwajua ama tuwajui?
Sisi ni ndugu pamoja, tunaweza kuwa tunatofautiana, lakini hatupigani mpaka tuuane. Watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Kwa hivyo wakati huu tukijitayarisha kwenda kwa primaries, and the schedule ya primaries imetolewa vizuri sana, imeelezwa na Madam Pareno ataendelea kuieleza. Tujaribu ndio tuendelee kujiuza umaarufu wetu kule chini na katika watu, lakini isiwe kwa njia ya lazima nipate na nikipata, nisipopata itakuwa mambo yote yataharibika. Hapo itakuwa tumejikosea sisi wenyewe, itakuwa tumekosea wanachama na itakuwa tumekosea wananchi wote. So this is a moment everybody is really watching us. We are also engaging at various levels with IEBC. Na tunaambia IEBC, we want a fair election. A fair election. A fair election means we want credibility. And that credibility is very, very key. We want also to have a peaceful election. But if we have a free and fair election, it will be a peaceful election. When we talk about peace, we have to talk about peace and justice. Element ya peace peke yake without justice is not peace. And that's what we have to emphasize. Kwa hivyo now, more than ever before, tumerealize kama chama hatutaki kuwa na watu ambao tutawachagua ambao wakienda kule mbele wataanguka. Kweli ama urongo? Kwa hivyo kama tunataka wale majemedari wetu ambao wana nguvu, let us be able to identify them properly through the primaries. And that's what we are trying to do. Come up with a process to identify, to support each other. Na vile deputy party leader ametuambia, let us forget about the negative energy. Haitatusaidia, haitatusaidia. Kwa hivyo let's be positive about it. Tujitayarishe na twende mbele. I know we will make it and I know all will be well. Na tukiendelea, let's also emphasize the things that are important to this party.